Kesi haziwezi kusonga mbele bila ya mashahidi. Mashahidi ndiyo moyo wa mahakama, kwa sababu kama hakimu tu au jaji au kadhi peke yake bila ya kuwa na mashahidi hakuna kinachoendelea, na kesi itaendelea kugaragara pale mahakamani bila ya kwenda mbele. Lakini kesi inamalizika kwa haraka endapo mashahidi watajitokeza kuja kutoa ushahidi katika kesi zetu zote za madai na za jinai. Zile za madai angalau tunapata kuungwa mkono na wale wenye kesi, wao wanafanya ile jitihada ya kuleta mashahidi, kila mtu analeta mashahidi upande wake. Kwa kesi za madai inakuwa ujaji wa mashahidi mahakamani si tatizo sana, kwa sababu kila mmoja mwenye kesi, mdai na yule anadaiwa, anafanya juhudi zake binafsi kuhakikisha kwamba analeta mashahidi kuunga mkono ule upande wake au kutoa ushahidi unaotakiwa katika kuisukuma mbele na kuithibitisha ile kesi yake. Lakini changamoto kubwa inakuwa katika kesi za jinai. Kesi za jinai kwa sababu upande mmoja waendesha mashtaka ni kutoka serikalini, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, lakini upande wa pili kuna yule ambaye amefanya lile tukio la kijinai au kosa la kijinai. Kwa hiyo katika hizi kesi za jinai ndio tuna hii changamoto kubwa ya mashahidi. Mara nyingi tunaahirisha kesi zetu kutokana na kutokupatikana mashahidi katika kesi zetu. Kwa hiyo hapa tunaomba jamii kwa ujumla kwamba watakapoitwa, kwa maana watakapoelekewa summons, ule wito wa mahakama kuja kutoa ushahidi, wawe wepesi katika kuja kutuunga mkono. Vinginevyo tutarusha lawama kwa mahakama, tutarusha lawama kwa mawakili, tutarusha lawama kwa wengine, kwa polisi. Lakini kumbe tatizo kubwa ni kuja kwa mashahidi mahakamani. Kama shahidi hajaja mahakamani kutoa ushahidi, kwa hiyo kesi ile haiwezi kwenda mbele. Waendesha mashtaka wa upande wa serikali na wale wa kujitegemea watasema leo bahati mbaya hatuna shahidi, tunaomba kuahirisha kesi. Kesi ambayo pengine ingeweza kusikilizwa kwa siku 3 na kumaliza mashahidi wote, inaweza sasa ikaja ikachukua miaka 3 kutokana na kukosekana kwa mashahidi mahakamani. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii leo ikiwa ni siku ya sheria kuomba wenzetu katika jamii wawe wepesi kabisa wanapoitwa kuja kutoa ushahidi katika kesi mbalimbali, wafike mahakamani kuweza kuunga mkono na kuja kutoa ushahidi ili kesi zimalizike kwa haraka.